Jina langu mimi naitwa Kanaeli Minja. Beatrice ni mdogo wangu mimi. Mwanzo wa tukio mimi sifahamu kwa sababu sikuwa hapa kijijini, ila nilipata taarifa kwamba Beatrice amechomwa visu. Baada ya kupata taarifa tukaambiwa kwamba amelazwa KCMC. Tulijaribu kufanya jitihada za kuuguza, kumtembelea hospitalini na nini, mpaka hapo ilipofikia yeye kuondoka duniani. Lakini tukio hili limetokea tarehe 12 mwezi wa 11 kama mlivyosikia. Mhalifu alikuwepo eneo hili, hakuwahi kutoroka kuanzia kipindi chote hicho. Polisi walipata taarifa hizi mapema kabisa, lakini hakuna hatua yoyote waliochukua. Kinachotusikitisha zaidi, alianza kwa kuua nguruwe wa Beatrice, akaua kuku wa Beatrice. Polisi walikuwa na ripoti, viongozi wa kijiji walikuwa na taarifa, lakini hakuna action yoyote iliyochukuliwa na jeshi la polisi mpaka mtu alipofariki, mpaka walivyoona post kwenye mitandao watu wanalalamika, hasa post ya J Malisa ndio iliyowaamsha polisi na serikali nzima ya Rombo. Hakuwahi kufanya jitihada zozote za kushughulikia tatizo la mhalifu aliyofanya mauaji haya, kwamba jeshi la polisi lilikuwa limelala, hakuwa na taarifa kwamba kuna matatizo hayo. Ni kwa nini hawakuchukua taarifa mapema? Hawakuchukua hatua mapema? Hivi kama wangechukua hatua mapema, si wangemweka huyu mtu ndani, haya mauaji ya Beatrice yasingetokea? Alivyoua zile nguruwe na kuku, wangemkamata, haya mauaji yangetokea? Leo wamesubiri mpaka mtoto wetu mdogo wetu anauawa, halafu ndio wanachukua hatua. Na mbaya kabisa ni kauli za jeshi la polisi za kutatanisha. Tumemkamata marehemu lakini alikuwa na sumu mfukoni, akanywa. Tumempeleka hospitalini,
Asante
anaendelea vizuri, amekufa.
Muda mfupi 7 kasoro dakika 15
Hivi kuna sumu inaua slow motion? Eh? Au sumu walikuwa nayo wao ya kumuua taratibu?
kusali kama desturi yetu sisi Wakatoliki.
Eh? Ni kwa nini haya yametokea? Nisikilize, inaumiza sana kwako wewe ambayo hili tatizo halijakupata.
Kumwombea mama yetu
Na watu wanaongea mambo mengi sana wasioyajua. Unajua binadamu ameombewa kuzungumza. Umenielewa? Eh?
wale wanaopita nafasi ipo mwisho,
Lakini sisi familia tuna maumivu, tuna uchungu kwa sababu Beatrice kaacha familia, kaacha watoto wake. Lakini kaacha watoto wake kwa sababu ya uzembe wa serikali.
lazima ikae mbele.
Kama wangemtia nguvuni huyu mtu mapema, asingeweza kuja kumuua Beatrice. Haikutosha, Beatrice kalazwa KCMC, amekuja kutishia watoto kwamba na mama yenu naenda kummalizia KCMC na nyinyi nakuja kuwaua. Watoto wamekwenda kuripoti. Bado mtu anarandaranda mtaani, yupo anazunguka. Jeshi la polisi lilikuwa liko wapi?
Tofauti huo tunamuona moja kwa moja.
Hapa tumlaumu nani? Hivi afande OCD anajisikiaje baada ya mauaji? OCS anajisikiaje baada ya mauaji? Eh?
Kwa hiyo niombe kwaya sasa,
Wana relax kabisa, wanakaa wanasikia raha. Tena sio kidogo. Kwa sababu wao sasa hivi jeshi la polisi wamebaki kusimama na kuchukua rushwa kwenye mamirungi, bangi, magaisi. Kwa mfano kama hapa utasikia wanafukuzana na vijana wa Bureau Change huku, mirungi na bangi. Wameacha masuala serious ya wananchi.
salamu za rambirambi, naomba tusogee.
Usalama wa raia uko mikononi mwa jeshi la polisi, raia pamoja na mali zao. Kwa nini wasubiri haya yatokee? Ina maana Rombo hii haina serikali? Eh? Wamelala namna gani? Hivi hata kama ni wewe tarehe 12 mwezi wa 11 eti mtu anakuja kukamatwa juzi, alafu kirahisi tu tumemkamata, alikuwa na sumu mfukoni. Kwa nini hakunywa siku zote? Kama alikuwa na sumu alikuwa wapi kunywa siku zote mpaka aone polisi ndo anywe? Yaani kuna maswali ambayo unaweza kujiuliza, alafu ukaona hivi, unajua hii serikali imeshaona wananchi wake wote ni mataira. Inaweza tukazungumza jambo lolote na watu tukawa hivyo hivyo inavyotufanyia hivyo hivyo. Lakini naililaani sana jeshi la polisi la Tanzania pamoja na serikali ya Rombo. Lakini kifo cha Beatrice, damu yake haitakaa kimya. Tuliuliza jeshi la polisi, sasa hiyo kauli inatoka, tuliuliza jeshi la polisi. Maana ukiniuliza mimi raia nitashindwa kukujibu. Taarifa ziko za kwanza, iko ya pili, ya tatu, mmekaa tu mmenyamaza kimya. Mtu kaua nguruwe, kaua kuku, mmekaa tu kimya. Amekuja nyumbani ametishia watoto, mmekaa tu kimya. Hivi hawa watu ni wa namna gani? Lakini sasa hivi wapigie polisi waambie aisee, kuna gomba imeingia hapa. Kuna mtu nimemwona boda ina banki. Umeona atakapokimbia. Ni kwa nini? Eh? Kwa sababu ni maslahi yao binafsi. Wao wanajiangalia wao, lakini hawaangalii watu wengine. Eh? Na naomba jeshi la polisi, kifo cha Beatrice kiwe fundisho kwao. Maana huu ukatili wa wanawake kuuawa tunaona kila siku matukio yanajirudia. Kila siku matukio. Mimi juzi na ushahidi, niko pale Mererani. Kuna kijana amemuua mtoto wa watu mwaka jana. Tumekuja kumzika Kibosho. Yule kijana hajakaa ndani miezi 6.
Mahakama aliua tu bila kukusudia. Mtu amemnyonga mtu, amemchoma kisu, ameua tu bila kukusudia. Haya matukio yataacha kujirudia? Kwa polisi na mahakama waache kuangalia maslahi yao binafsi, waache kuangalia mifuko yao, waangalie usalama wa raia na mali zao. Kama angekuwa anachukua action ya huu ujinga wote usingetokea. Maskini kwenye nchi hii hana haki. Kwenye nchi hii maskini hana haki. Hasa ukienda jeshi la polisi, ukienda na mahakamani, maskini hana haki. Ukifika kituo cha polisi, kumpatia tu mtu dhamana pale ni hela, imekuwa ni biashara. Vituo vyote vya polisi, yani awe OCS awe RPC, mimi nawaambia na wanisikie, na kama wananisikia wanisikie. Hawana weledi kwenye kazi zao hata moja. Wewe una hela tu mfukoni. Yaani ile si ya simu moja ndio imerudi mwanzo. Tapiga tu simu moja ndio sasa kinafanya kazi. Umeelewa eh? Kwa hiyo serikali ijitafakari, ijitathmini upya. Ni wapi nchi inakoelekea? Kwa nini mauaji ya kina mama yamekuwa yakikatili namna hii? Umenielewa? Hapa hapa Rombo kuna mwingine amempiga mamake na sturi hapo, ameuawa. Sijui wamezika lini. Ni mwanamke ameuawa. Mimi ni mwanamke. Sijui mimi nitauawa staili gani? Umenielewa? Sasa sisi tunakuwa na hofu, wanawake tunakuwa na nini? Na hofu. Tunashindwa kufanya shughuli zetu za kujenga uchumi kwa sababu tu serikali imekuwa wazembe. Sisi tunaponea wapi? Yaani ninakwambia hivi, kama hii posti isingepostiwa na watu kama hawa kina Jay Malisa na ndugu yangu Pamela Masai hapo, sidhani kama hili lingefichuka wala lingeonekana. Maana hivi nakwambia, tafakari, tarehe 12 mwezi wa 11. Umenielewa eh? Marehemu amefariki tarehe 27. Umenielewa eh? Nafikiri umenielewa. Hakukuwa na serikali, hakukuwa na jeshi la polisi. Kwa nini hawakuchukua hatua? Halafu wanakuja kirahisi tu na kauli zao tata, huyu anasema hivi. Mimi narudia tena kusema, hii serikali imeshatuona sisi ni wajinga wa hatari. Na kama wananchi hatujaamua kujilinda wenyewe, hatuna ulinzi. Alikunywaje? Aliipata wapi? Kwa nini hawakumkamata siku zote mpaka tarehe waliokuwa kumkamata sijui tarehe 31, sijui tarehe 30, walikuwa wapi? Yaani kuna maswali ya kujiuliza ambayo hayana majibu. Yaani wanazungumza vitu hivi. Nataka nikuulize swali kaka. Angekuwa ni mtoto wa mkuu wa wilaya ameuawa, au mtoto wa Samia, au mtoto wa IGP. Sasa ni ndo ameuawa sasa mtoto wa waziri mkuu au wa Doto Biteko, wangenyamaza namna hii? Eh? Au wameona kwa sababu hawa tunawaambia, tutawaambia tu watatuelewa, tutawaambia tu hivi watatuelewa. Wasifikiri wananchi wa sasa ni wale wa kipindi kile cha miaka 47. Watu wana akili ya kupambanua mambo, kuchanganua. Umenielewa eh? Kwa hiyo wanapotoa kauli zao, wafikirie wanazungumza na watu wa namna gani. Wasio kafikiri wanazungumza na watu wajinga. Sasa hivi vyombo vyote viko kila mahali. Mitandao ya kijamii iko kila mahali. Ndio. Vilio vyetu vingi ndivyo tunakovipeleka. Wewe unafikiri kama isingekuwa taarifa kwenye nani, serikali ilikuwa inaamka? Si wameamshwa na watu kama
Silvanus Peter Kawishe. Mimi kuna wakati huyu bwana ambaye ni mtuhumiwa na ni marehemu alileta ukorofiana na huyu binti. Baada ya kukorofiana, huyu binti aliweza kwenda polisi. Nikaletewa arabi ya kumkamata. Na niliweza kumkamata na nikamweka ndani. Na wakaenda mahakamani na huyu binti. Sasa kilichotokea huko mahakamani mimi sikujua, nilikuja kuona tena wamerudiana tena. Wamerudiana kirafiki, kwa sababu kwangu ni jirani na huyu binti.
Walikuwa na mahusiano gani?
Wao walikuwa ni tuseme ni mtu na habara yake. Mtu na habara.
Na walikaa kwa hivyo kwa muda gani?
Kuna muda mrefu kwa sababu aliweza kukaa hapa, huyo bwana akawa anakuja hapa nyumbani akafahamika na familia ya nyumbani kama ni rafiki yake. Hata akija anakaa nyumbani anakula, anakunywa, analala. Saa nyingine binti anaondoka anaenda kulala kwao.
Kwa hiyo tuseme ni watu walikuwa na mahusiano.
Siku ya tukio la mauaji. Siku ya matukio ya mauaji kuna kikundi fulani wanakunywa pombe hapo ng'ambo Ndueni. Walipokuwa wamekunywa pombe, huyu mama, yani huyu marehemu akawa hapo na huyo bwana akawa hapo. Kumbe huyu bwana alikuwa anamfisia. Huyu binti alivyoondoka, huyo bwana akafanyaje? Akamfuata nyuma nyuma, akaja akampigia kisu hapa karibu hapa.
Alimchoma visu
Kama ninavyosikia alimchoma visu 25. Lakini mimi sikuwepo akimchoma visu.
Na matukio katika eneo hili ni yapo kwa kiasi gani?
Kwa kweli matukio ya mauaji haswa kitongoji hiki chetu ni mengi sana. Yaani kama ungefikiria tangu mwaka 95 huko mpaka leo Unaweza sababu karibia watu 10 au 9 wameshauawa maeneo haya. Ushauri wangu mheshimiwa ni kwamba mimi naomba jeshi la polisi liwe imara, kwa sababu hata huyu Beatrice alivyodungwa visu, jeshi la polisi alikufuatilia mpaka amekufa, ndio jeshi la polisi likafuatilia. Kwa hivyo jeshi la polisi Tarakea haliko makini kama mgambo. Kwa kweli sisi hatukuchukua taarifa, tuliyochukua kama mimi nilichukua kupelelezi kujua yuko wapi. Umeona eh? Nilipeleleza kweli kujua yuko wapi, na kwa kweli hizo upelelezi wangu uligonga mwamba kwa sababu sikujua kweli. Lakini nilijua nyumbani alishahama, wakaniambia kuna mahali alikuwa analala hapo jirani kwa mjomba wake. Nikajaribu kupeleleza kweli na nikaenda nikamwona mjomba wake, tukakaa kama rafiki, tukazungumza, akawa anakana kweli. Na hata mara ya mwisho nilimkamata huyo mjomba wake nikiwa na maaskari. Umeona? Nilikuwa na OCS Tarakea. Nikamkamata huyo mjomba wake, ndio alienda kuhojiwa, sijui alichohojiwa aliambiwa nini. Lakini ameshawachiwa. Ndio nakwambia nilipeleleza kweli. Lakini nikagonga mwamba kwa sababu sikujua alikuwepo hapa au alikuwa wapi.
Kwa mnachokihitaji ni nini kama mgambo ingalau?
Sasa mimi ninachosema, kwa mfano mtu anaweza fanya tukio kama hili, ukaenda polisi au polisi akakutumia RB mkamate fulani, wewe huna silaha na yule mtu ni muuaji. Sasa lazima unatia uoga. Haya, mara nyingine aliyefanya tukio ni jirani yako, umeona? Unaogopa hata kama alifanya tukio la wizi au nini, unaogopa nikimshika, nikimpeleka, akiwachiliwa, umeona? Mimi tunakuwa tunawekeana bifu.
Kwa kuna haja
Umeona? Kuna haja hata mgambo apewe silaha. Na sababu ya kusema hivyo, kuna wakati fulani mwaka jana tuliambiwa tukamate jambazi mmoja pale Kikelelwa. Umeona eh? Tukaenda mgambo 5 tukiwa na marungu. Kufika yule jambazi akatoa bisto. Umeona? Lakini yule jambazi bahati nzuri alishakuja kuuawa. Akatoa bisto akasema kama mnajipenda hebu nifuateni. Tukarudi tukamwacha. Lakini kama ningekuwa na silaha mimi tungejibiana hapo hapo. Kwa hivyo mgambo angekuwa na silaha anafanya kazi vizuri.
au mpate silaha ya kijiji?
Silaha ikae tu pale polisi. Kama tukio limetokea la kwenda kukamata, basi mgambo abebe silaha.
Kwa hiyo huku wahalifu wa ujambazi wanakamatwa na mgambo.
Kabisa. Mtu amekuja ameiba kwako, wewe unaenda polisi, unajua ni fulani ameiba, kama nikukamatwa anapewa barua ya wito, jambazi akikataa kwenda, unaambiwa mgambo kamkamate.
Polisi hamna.
Yaani polisi hatoki kituoni kwa makesi madogo madogo. Halafu hata hili la mauaji hiki ilikuwa wafuatilie siku ile ile, hawakufuatilia mpaka kifo kimetokea. Mimi niliona maskari hapa juzi kutoka Moshi na mkuu na Tarakea. Nikashangaa Tarakea kwa nini wasingefuatilia wakati ule ule. Hichi mimi namshauri hata IGP, umesikia? Kwa mfano viongozi kama OCS na wengine wafanye hata mikutano ya hadhara kwa wananchi, wawaambie, kwa sababu hata mara nyingine mtu anakataa kwenda kutoa ushahidi japo ameona tendo hili limetokea, anakataa kutoa ushahidi kwa sababu hajui afanyeje, anaogopa akienda kutoa ushahidi labda atashtakiwa, atafanya nini. Yaani wafanye mikutano ya wananchi waweze kufanyaje, kuelimisha raia hata kuhusu mambo ya kutoa ushahidi. Kwa mfano kama huyu mama alioawa, kuna watu waliona, lakini ushirikiano wa kusema nilimuona fulani hakuna. Juzi walihojiwa hapa, mtu anasema mimi kulikuwa jioni jioni nikavamiwa, mimi sikumuona huyo mtu. Sasa unaona ameharibu ushahidi, ambapo angesema ni fulani nilimuona.